Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Mimi ni mzee, niko na familia, niko na mke wa jinsia ya kike. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwangia anatuambianga ukisema unasema ni wa jinsia gani.
Mm.
Najua kuna wengine ni wa jinsia tofauti. Bwana atukuzwe.
Kuna.
Lakini mimi wangu ni wa jinsia ya kike. Bwana atukuzwe. Siku ya leo niko na furaha kwa sababu ya kupewa hii nafasi ya kuweza kuleta neno la Bwana.
Amen. Amen.
Nashukuru sana kwa our reverend, pia kwa viongozi wote na kwa washirika wote. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mungu awabariki na pia awatende vyema.
Amen.
Neno la leo nimeona asubuhi limeguziwa sana, na wakati ambapo Reverend alikuwa anaongea nilikuwa nasema haya, hili neno ni kama linaambatana na lile neno ambalo niko nalo siku hii ya leo. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo tunapelekana na Roho wa Mungu, tunapelekana na Roho Mtakatifu, na najua ya kwamba Mungu akiwa pamoja nasi, Mungu atatubariki.
Amen. Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Nasi tukienda pamoja naye, najua ya kwamba njia zetu zitafunguka. Maana kuna mahali ambapo aligusa mambo ya tamaa.
Mm.
Nikakumbuka pale kitambo nikiwa kijana mdogo nilikuwa na tamaa, bado sijaingia kwa neno. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nilikuwa na tamaa sana. Kuna ile njaa ilikuwa sijui ilikuwa ya 1997, ilikuwa 97 ama 92.
Mm-hmm.
Hiyo njaa wakati tulikuwa tunakula ile mahindi ya yellow.
84. Hiyo ni 84.
84. We, hapana. Hii ya 90s.
Ililetwa ingine. Sasa 92.
Ilikuwa hiyo ya 90s. Hiyo ya 92 hiyo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nikakumbuka tulikuwa na njaa sana. Wakati Reverend alitaja mambo ya tamaa, kwetu nilikuwa nakaa na shosho yangu, akapika githeri. Na juu alikuwa anatuambia hii githeri ni ya kukuliwa jioni. Mimi nachota githeri kidogo, najifichanisha huko, nachukua karatasi naifunga na pini ndani ya shati. Sasa kutembea nilikuwa natembea aje juu ninachomeka. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nikaona kweli tamaa ni mbaya.
Mm.
Nataka tuingie katika neno letu la siku hii ya leo, maana ni neno sitatumia muda mwingi, tatumia tu dakika chache kwa sababu ya muda wetu.
Mm.
Tatumia dakika kidogo sana kwa sababu ya muda wetu. Ni neno ambalo najua kwamba litatujenga, litanijenga, litakujenga. Bwana atukuzwe. Na kama kuna mahali ambapo litatukanya pia tukubali kufanya nini?
Amen.
Tukubali kukanyika. Kama linatufunza tukubali kufunzwa, maana ni mimi na wewe tunaongeleshwa na hili neno siku hii ya leo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu neno ya roho ya hasira. Roho ya hasira.
Yes.
Nataka kuongea hali ya roho ya hasira. Maana hii roho ya hasira kila mtu huwa ako naye. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mimi niko naye, wewe uko naye, kila mtu ako naye. Na hii roho imefanya watu wengi waangamie. Na hii roho imefanya watu wengi wafanye mambo mabaya. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana hasira huwa inabeba mambo mengi. Hasira huwa inabeba chuki, hasira inabeba wivu, hasira inabeba uwaji. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana kuna mtu ambaye anakasirika na wewe, anakupangia njama ya kukuondoa katika ulimwengu huu.
Yeah.
Kuna mtu anakuwa na hasira na wewe, anakupangia njama ya kukupeleka kwa mganga. Bwana atukuzwe. Kwa ajili tu ya hasira.
Mm.
Hii hasira ilimfanya mtu mmoja katika Biblia auwe mwenzake. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tuongee katika hii roho ya hasira na tujue vile ambavyo takavyo icontrol ama vile ambavyo takavyo iondoa ndani yetu. Moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo naweza nisomea Mwanzo 4. Tunaweza anzia tu pale 5, Mwanzo 4:5, 6, 7 na 8.
Mwanzo 4.
Mwanzo ni 4, 5, tusome 5, 6, 7, Na 8.
Aha. 5. Mm-hmm.
Bwana atukuzwe.
Lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake.
Amen. Bwana atukuzwe. Twende tu pole pole, Reverend.
Oh, unataka ya mwendo wa aste?
Mwendo wa aste aste.
Sawa, lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake.
Lakini Mungu hakukubali Kaini na sadaka yake. Bwana atukuzwe. Kaini wakati ambapo walipozaliwa Abel na Kaini. Wote Abel alikuwa ni mchungaji, naye Kaini alikuwa ni mkulima. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini hao wawili kuna ile sadaka ambayo walipeleka mbele ya uso wake Mwenyezi Mungu. Lakini kuna ile sadaka ambaye haikukubalika mbele za Bwana. Sadaka ya Kaini haikukubalika. Kwa sababu gani? Kaini maybe alitoa sadaka ya zile ambazo alichagua chagua huko, alichagua zile mzuri akaziweka kando, akachukua zile ambazo aliona sasa anaweza pelekea Mungu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mungu akakasirika kwa ajili ya sadaka ya Kaini. Ehe.
Kwa hiyo Kaini akakasirika sana na uso wake ukawa na huzuni.
Kwa hiyo mstari wa 5 ndio inasema hivyo. Kwa hiyo Bwana atukuzwe. Kwa hiyo Kaini akakasirika sana kwa sababu sadaka yake haikukubalika. Sadaka yake haikupokewa na Mwenyezi Mungu, lakini ya ndugu yake ilipokewa na Mwenyezi Mungu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Akakasirika, akakunjamana uso. Uso wake ukakaa ni kama umekunjamana, akakaa mtu wa hasira. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ehe. Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Ehe.
Kisha Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini umekasirika?
kwa nini umekasirika? Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana akamuuliza Kaini, kwa nini umekasirika? Kaini alikasirika kwa sababu sadaka yake haikupokelewa na Mwenyezi Mungu. Ya ndugu yake iliyopokelewa, Kaini akasikia vibaya, akasema na wewe utanijua. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kunao wengi ambaye huwa wanakasirika kwa sababu ya mienendo yetu. Kunao wengi ambaye huwa wanakasirika kwa sababu ya baraka zetu. Wanatupangia njama vile ambavyo atakuondoa katika ile baraka yako. Praise the Lord.
Amen.
Kuna wengi ambaye wanachukua hiyo hasira, wanaiweka juu. Anasema na wewe utajua ujui. Mimi ndio nilikuwa nataka nifike mahali pale, wewe ndio umetangulia na mimi nitakumaliza, hautaenda hapo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Roho ya hasira. Kaini akashikwa na roho ya hasira. Kwa nini umekasirika Kaini? Mungu akamuuliza, kwa nini umekasirika?
Na kwa nini uso wako unahuzunika?
Na kwa nini uso wako una huzuni?
Una huzuni.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini kumbuka ya kwamba alikasirika kwa sababu dhabihu yake ilikataliwa. Dhabihu yake ilikataliwa na Mwenyezi Mungu. Kaini akakasirika. Praise the Lord.
Amen.
Ehe. Mstari wa 7.
Basi Kaini, mstari wa 7, basi Kaini akamwambia ndugu yake Abel,
Kaini akamwambia ndugu yake Abel, twende shambani.
twende shambani.
Hey, hey.
Walipokuwa shambani, Kaini akamshambulia
Walipokuwa pale shambani, Kaini akamshambulia
Abel ndugu yake akamuua.
Abel ndugu yake akamuua. Bwana atukuzwe.
Amen.
Roho ya hasira ikaingia Kaini mpaka akawaka, akasikia imeenda juu, akashindwa na kutulia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Akashindwa na kutulia, akaambia ndugu yake, sasa nataka twende shambani. Twende unipeleke shambani. Bwana atukuzwe. Kuna yule ambaye anasikia hasira imewaka juu yako. Maybe kuna kitu ambacho ulimfanyia ambacho ameshindwa na kukulia, imewaka juu Mpaka anakuja na kuambia, hebu njoo unipeleke mahali. Bwana atukuzwe. Na kwa sababu roho ni kamsitu, anaenda anakuangamiza, anaenda anakufilisha.
Mm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Roho ya hasira ile ambayo imefanya wengi wapoteze maisha yao. Roho ya hasira ile ambayo imefanya wengi waende gerezani. Roho ya hasira ile ambayo imefanya wengi waachane na wazazi wao.
Amen.
Bwana atukuzwe. Kwa sababu wewe ulikasirika.
Amen.
Mzazi amekukasirisha, amekuongea, amekukanya. Kile ambacho ulikuwa unataka kukanywa, huko unataka kukanywa.
Mm.
Unaanza kuchukulia ile hasira, unaipandisha juu, unasema na mimi hii boma sitaikaa.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Juu ya hasira unatoka unaenda. Juu ya hasira unaenda unafanya mambo zako.
Mm.
Juu ya hasira unaenda unafanya mambo isiyo ya kawaida.
Mm.
Lakini kuna siku utarudi pale pale.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kuna siku utarudi wapi?
Pale pale.
Pale pale. Hata kama umekasirika, ambia Mungu akuondolee roho ya hasira.
Mm.
Ambia Mungu akuondolee hiyo roho ya hasira ndani yako ili tuweze kwenda safari.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu akamuuliza Kaini, kwa nini umekasirika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Naye Kaini juu ya kiburi akarudisha, akasema aje?
Nataka arudi hapo mstari wa 6 na wa 7.
Hebu rudi mstari.
Tumesoma mstari wa 8, hatujasoma ya 7. Hebu weka 6 na tuende 7.
Mstari wa 6.
Utoe kile nataka utoe hapo. Haya, mstari wa 6 ilikuwa, kisha Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika?
Kwa nini uso wako una huzuni?
Kwa nini uso wako una huzuni?
Weka sasa 7.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Ukifanya lililo sawa hautakubalika.
Ukifanya lililo sawa, si utakubalika?
Yes. Lakini usipofanya lililo sawa, dhambi inakufisia mlangoni mwako, inakutamani wewe, lakini inakupasa uishinde.
Amen. Bwana. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kaini aliambiwa ya kwamba na Mwenyezi Mungu, kama ulitenda jambo ambalo ni sawa ungekubalika.
Mm.
Lakini juu ulifanya jambo sio sawa, ndio sababu nimekataa dhabihu yako.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Ukifanya mambo mazuri kwake Mwenyezi Mungu utakubalika. Lakini ukifanya mambo isiyo sawa atakukasirikia.
Mm.
Kama vile ambavyo alikasirikia Kaini, akamuuliza, mbona uso wako umekunjamana?
Yes.
Kwa nini umekasirika?
Mm.
Lakini Kaini alikuwa na ukaidi sana, alirudisha kwa uchungu.
Mm. Mm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Mstari wa 8.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Kaini
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Juu ya ile hasira alikuwa nayo, ile hasira ilimfanya mpaka arudishie Mungu vibaya.
Yeah. Mm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kuna wakati ambapo umeshikwa na hasira, unawaka moto juu ya hasira, hata mtu akikuongelesha unarudisha vile unataka.
Ndio.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Unarudisha vile ambavyo unataka kwa sababu ya hasira.
Unataka. Mm. Hasira. Mm.
Ukiona mtu amekasirika, mwambie abohorere, tulia kwanza, wacha hasira, kwa sababu ile hasira itafanya aongee mambo isiyo ya kawaida.
Mm. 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 Uh-huh.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kaini akamuuliza Mungu, kwa nini mimi namwangalianga ndugu yangu?
Ah.
Mimi ndio mlinzi wake.
Kiburi.
Hiyo ni kiburi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini alirudisha hivyo kwa sababu
Na hasira.
alikuwa na hasira.
Mm.
Tuondoe roho ya hasira ndani yetu.
Mm.
Na wakati ambapo tutaondoa roho ya hasira, najua ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi.
Amen.
Mungu atapelekana nasi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hasira imefanya boma ziishe.
Mm.
Hasira imefanya boma zifanye nini?
Sabaratike.
Zisambaratike. Bwana atukuzwe.
Amen.
Watu wanakosana kwa boma, bibi na bwana wanakosana, lakini bibi anatoa hasira na vikombe, anachukua kikombe anagongesha chini, anachukua sahani anagongesha chini, anachukua mtungi anaigongesha chini juu ya hasira.
Mzee anachukua TV.
Mzee na yeye kwa sababu ya kukasirika, ino TV ona nĩ ndagũrire hamutaioji tena, anachukua nyundo anaigo.
Anaigonga.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini ni
Hasira ni hasara.
hasira ni hasara. Bwana atukuzwe.
Amen.
Anachukua nyundo anagonga ile TV. Nani ameenda hasara?
Namuochi na ataenda kununua ingine.
Hamuta watch, lakini yeye atarudi kwa mfu kwa sababu ya watu.
Mfuko.
Nani ameenda hasara? Si ni mzee? Kwa sababu ya kuua nini? Mama na yeye aliua sahani, aliua vikombe, aliua mitungi. Si atarudi kwa duka. Wakati chama itafika atasema nadhani ciakwa rĩ nĩ ciakuire, lakini hatataka kusema yeye ndio alifanya nini.
Alikuja.
Thani ciakwa nĩ ciekire atĩa?
Ya kuvunjika.
Zilifanya nini? Zilianguka. Ama mama Ima akaigĩrĩra bĩi. Nĩ bĩi woire agĩka atĩa?
Media.
Bwana atukuzwe. Lakini hasira, hasira ni hasara, hasira ni hasara. Maana hasira ilimfanya Kaini akamuue ndugu yake. Hasira ilimfanya ampeleke pale shambani akamdanganyililia kwa sababu ya hasira, akaenda akamuua. Hasira imefanya wengi waende gerezani.
Ndio.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana alikasirika na ndugu yake, akaenda akamgonga, akamuua. Akienda pale anasema mimi hata sikuwa nataka kumuua, ni hasira tu ilipanda nikamgonga, nikastukia nimemgonga vibaya. Yeye na yeye akafanya nini? Akafungwa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu ya hasira. Tujaribu kucontrol hasira zetu. Mstari wa 8 imemalizia na kusemaje?
Mstari wa 8 ndio ilisema, basi Kaini akamwambia nduguye yake Abel, twende shambani.
Twende shambani.
Walipokuwa shambani, Kaini akamshambulia Abel ndugu yake akamuua.
Akamuua.
Mstari wa 9 ndio
Mstari wa 9.
tulisoma tukaona inasema, kisha Bwana akamuuliza Kaini, ndugu yako Abel yuko wapi? Akamjibu, sijui. Je, mimi ndiye mlinzi wa ndugu yako?
Akajibu Mungu, mimi sijui, unaniuliza mambo ya ndugu yangu, kwani ni mimi namuwekanga? Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwani ni mimi namulisha? Hasira ilikuwa bado juu yake, hakuwa ametulia, lakini anaona huu mtu ananiuliza maswali gani? Bwana atukuzwe. Kuna wakati ambapo hasira huwa inawaka juu, hasira huwa inawaka mpaka unashindwa la kusema. Mwingine anakasirikanga, anatetemeka. Nifungulie Yakobo 1:19. Bwana atukuzwe. Mwingine anakasirika mpaka anatetemeka, unapata hasira imewaka mpaka sasa anatetemeka, anasema mimi nikakushika tu hivi hivi tu nikushike hivi na kugonganisha chini juu ya hasira. Bwana atukuzwe. Yakobo 1 mstari wa 19.
Nasema ndugu zangu wapendwa, fahamuni jambo hili, kila mtu awe mwepesi wa kusikiliza, lakini asiwe mwepesi wa kusema wala wa kukasirika.
Wakukasirika. Amen. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kila mmoja wetu tuwe wepesi wa kusikiza na kukata kauli bila kufanya nini?
Wa kukasirika.
Bila kukasirika. Bwana atukuzwe.
Amen.
Usikasirike kwanza. Nimekuambia jambo limekuuma, usikasirike kwanza. Kuwa mwepesi wa kufanya nini?
Kusikiliza.
Wa kusikiliza kwanza before uchukue.
Na usiwe mwepesi wa kuongea au kusema.
Usiwe mwepesi wa kuongea ile maneno. Najua wakati mwingine unakasirikanga, unatamka tu jambo hivi mpaka mtu akiwa hapo anashindwa, ai, ni fulani amesema hivyo. Lakini we ukisema, ulisema kwa sababu ya hasira, ulisema kwa sababu ulikuwa umekasirika, Ulisema kwa sababu ulikuwa umewaka, ulikuwa unatetemeka. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tuondoe roho ya hasira ndani yetu. Mstari wa 20 hiyo hiyo Yakobo.
Mstari wa 20. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Amen. Bwana atukuzwe. Hasira ya mwanadamu haipendi haki ya
Mungu.
Tusiwe watu wa kukasirika. Wacheni tukue watu ambaye ukiona unataka kukasirika, jaribu kucontrol hasira yako. Irudi nini?
Chini.
Irudi chini. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana nimekuambia hasira imefanya wengi wafanye mambo isiyo ya kawaida.
Sure.
Hasira imefanya mambo mengi itendeke huku duniani. Hasira imefanya mpaka viongozi wanene mambo isiyo ya kawaida. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hasira imefanya kiongozi akisimama hivi anaongea mambo juu ya hasira. Asiwe mwepesi wa nini?
Kuongea.
Wa kuongea. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hasira inaleta hasara. Hasira ni mbaya. Mstari wa 21.
Mstari wa 21. Kwa hiyo ondokeni mbali na uchafu wote wa uovu ambao umezidi kuwa mwingi, mkalipokee kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa ndani yenu, ambalo laweza kuokoa nafsi zetu.
Amen. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio na kupokea kwa upole
Amen. Neno
neno lile lililopandwa ndani liweza.
lile pandwa ndani kuziokoa roho zenu.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Lile neno ambalo ni nzuri, wacheni likaweze kushinda lile neno mbaya liko ndani ya mioyo yetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ndiye mwenzako, usiwe mwepesi wa kukasirika.
We
Usiwe mwepesi wa kukasirika.
sio mwepesi.
Kuwa mwepesi wa kusikiza na kutamka mambo mazuri. Bwana atukuzwe.
Amen.
Usiwe mtu wa kukasirika haraka. Bwana atukuzwe.
Amen.
Warakara niki ndonekirwo ni Ngai. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana Kaini alikasirika wakati ambapo Abel dhabihu yake ilikubalika, Kaini akakasirika mpaka akaua ndugu yake. Hasira huwa inatufanya mpaka kwa boma tunakasirikiana na wazazi na watu wetu. Unaona ya kwamba hata hutaki kuona watu wenyu juu ya hasira. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tuondoe hasira ndani yetu. Jaribu kucontrol hasira. Bwana atukuzwe.
Amen.
Jane, si ati nikukanyange unitusi. Hapana, usinitusi. Kuwa mwepesi kwanza wa kusikiza, ama usiwe mwepesi wa kuongea. Bwana atukuzwe. Tuwe watu wasiokasirika haraka, na najua Mungu atatubariki. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri 7, 8 na 9. Mhubiri 7 nataka kumalizia kwa sababu ya wakati wetu.
Mhubiri
Mhubiri 7, 8 na 9.
8 na 9. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake,
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Amen. Bwana atukuzwe.
Amen.
Heri yule ambaye anavumilia. Heri yule ambaye anachukulia ile mambo kwa urahisi. Bwana atukuzwe. Kuliko yule mtu ambaye ni wa kiburi, kwa sababu mtu wa kiburi ndiye huwa anapangia mtu mabaya. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mtu ambaye ako na kiburi, huyo ndiyo anakumaliza. Mtu ambaye ako na kiburi, huyo ndiyo anakuonea wivu. Mtu wa kiburi, huyo ndiyo anamaliza ndoa yako. Mtu wa kiburi ndiye anamaliza biashara yako. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mtu wa kiburi anakupeleka kwa mganga kwa sababu hataki ufaidike. Mtu wa kiburi anakuonea, hataki uendelee. Bwana atukuzwe.
Amen.
Heri yule ambaye hana kiburi ndani ya moyo wako.
Sure.
Praise the Lord.
Amen.
Tusiwe watu wa viburi.
Mm.
Tuondoe hasira ndani yetu ili tuweze kuenda safari.
Mm-hmm.
Bwana atukuzwe.
Mm.
Tuondoe hasira ndani yetu, tusiwe watu wa viburi ndani yetu.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Maana mtu wa kiburi anaweza kukufanya maisha yako iishe.
Mm. Mm-hmm.
Mtu wa kiburi anaweza maliza mambo yako yote kwa sababu ya kiburi.
Mm. Amen. Mm-hmm.
Praise the Lord.
Amen. Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Usiwe mwepesi kukasirika rohoni mwako.
Usiwe mwepesi kukasirika rohoni mwako.
Sawa. Usiwe mwepesi kukasirika rohoni mwako, kwa kuwa hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Ehe. Good. Bwana atukuzwe. Usiwe mwepesi wa kukasirika rohoni mwako.
Wa kukasirika rohoni mwako.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Usiwe mwepesi wa kukasirika ndani ya moyo wako, kwa sababu hasira inakaa kifuani cha wapumbavu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Tuondoe hasira ndani, tuondoe hasira ndani ya mioyo yetu, ili tusikuwe watu wapumbavu.
Mm. Ya mioyo yetu. Mm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Hiyo Mhubiri tu 10 mstari wa 4.
Mhubiri
Hiyo 10 mstari wa 4.
chapter 10 4. Usiondoke mara mahali pako ulipo, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa.
Bwana atukuzwe. Usiondoke.
Mstari wa 10.
10:4.
Kama hasira ya mtawala ikiwaka dhidi yako, usiache mahali pako.
10:4.
Utilifu huweza kuzuia makosa mengi.
Hiyo ni ya wale ambaye wameajiriwa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ya yule ambaye anafanya yule ambaye analipwa mshahara.
Kazi. Mm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba wakati mtawala wako amekuinukia, wakati ambapo mtawala wako amekunena, usiwe mwepesi wa kukasirika, atuchukue virago zako uondoke.
Mm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Usiwe mwepesi wa kukasirika
Mm.
wakati yule ambaye amekuajiri amefanya nini?
Mm.
Amekuinukia. Kwa sababu wengi wanasemanga ya kwamba niye ndegotura gukwa negenagira, mimi huko ataishi akinipigia makelele.
Mm.
Hapana, mimi nitatoka na niende. Nani ataenda hasara? Nani ataenda kukaja? Si ni wewe? Bwana atukuzwe.
Mm.
Lakini ukinyenyekea, naye Roho wa Mungu aingilie kati, uambie Mungu nisaidie kuvumilia katika hii kazi, najua ya kwamba Mungu utaingilia kati. Bwana atukuzwe. Usiwe mwepesi wa kukasirika, uchukue virago zako uondoke uende, kwa sababu ukienda yeye atatafuta mfanyikazi mwingine na wewe utaenda kukaa hivyo.
Amen. Mm. Mm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Tusiwe wepesi wa kukasirika, tuwe wepesi wa kusikiza maneno. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tusiweke mambo ndani ya mioyo yetu, kwa sababu wakati ambapo umeweka mambo ndani ya moyo wako, hasira wakati ambapo imewaka, hautaweza kuicontrol, hautaweza kuieneza vizuri.
Mm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Itawaka na utaharibu mambo, itawaka na utafanya mambo isiyo ya kawaida, itawaka na utafanya mambo urudi mwishowe kusema afadhali ningejua, singefanya vile.
Mm. Mm. Mm.
Bwana atukuzwe. I wish I know inakujanga nyuma.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Mm.
Saa zile umefanya jambo unarudi kuregret, tunasema ya kwamba afadhali singefanya vile.
Mm.
Jaribu kucontrol hasira yako. Nataka kumalizia na kitabu cha Waefeso 4:31 na 32. Hiyo ndio nataka kumalizia nayo, sababu najua kwamba muda wetu umetupeleka sana. Amen. Waefeso ni 4:31 na 32.
Waefeso 4
31 na 32.
3.
Hiyo nataka kumalizia nayo juu ya muda wetu. Ehe.
Uchungu wote wa ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, Pamoja na kila namna ya ubaya.
Amen. Bwana atukuzwe. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele ziondoke ndani yetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na matukano. Nimekwambia ya kwamba kuna wakati ambapo unakasirikanga, unaona ya kwamba vile ambavyo umekasirika, hata mtu akikuongeresha unaongea tu vibaya. Hauwezi ongea vizuri wakati huo. Thaa icio ndũngiuga ndĩ mwega. Bwana atukuzwe.
Amen.
Sasa hata huwezi sema mimi ni mzuri kwa sababu ya vile hasira imekuwaka, unaotwanga tu kitu kwa mdomo. Pap. Bwana atukuzwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba hasira na kelele na matukano yaondoke ndani mwetu. Bwana atukuzwe. Ehe, mstari wa 32.
Iweni wafadhili na wenye kuhurumiana
Iweni wafadhili na wenye kuhurumiana nyinyi kwa nyinyi, mkisameheana
nyinyi kwa nyinyi, mkisameheana kama vile naye Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyinyi.
kama vile Mungu katika Kristo alivyowasamehea nyinyi.
Aliwasamehe.
Bwana atukuzwe.
Amen. Amen.
Wakati ambapo nimekukosea nisamehee kama vile Kristo alivyosamehea. Bwana atukuzwe. Nikikutendea jambo mbaya nisamehee. Nikikuomba msamaha nisamehee. Bwana atukuzwe.
Amen.
Usiwe na ungumu ndani ya moyo wako. Ile hasira uiondoe ndani ya moyo wako, ili naye Mwenyezi Mungu akaweze kuingilia kati. Mungu awabariki na watende vyema, na pia aendelee kuwa pamoja nanyi, tuweze kuondoa hasira ndani ya mioyo yetu ili tuweze kuenda safari. Najua Mungu atakuwa pamoja nasi.
Amen.
Karibu Reverend, tuweze kumalizia.
Asante sana.
Amen.
Tupigie makofi tena. Asante sana. Watu waondoe nini? Hasira, maana hasira.